Kiungo aliyefungiwa wa timu ya Manchester United Pogba ameweza kuonesha kwamba yuko nyumbani kwake, lakini pia akienjoy nyimbo ya kwake Diamond Platnumz inaitwa Komasava, ambayo of course imeweza kutrend sana sehemu mbalimbali, na Diamond Platnumz akaweza kumtagi bana na kutoa ile Thanksgiving baada ya star kama huyu mkubwa duniani kuweza kuonesha kwamba naye pia amehusika katika challenge ya nyimbo ya Komasava. Of course ni nyimbo ambayo imechezwa na baadhi ya mastaa wengi duniani akiwemo Davido, David Adeleke Adedeji, Omo Babalama kutoka pale nchini Nigeria na baadhi ya mastaa wengi wakirepost, I mean wakicheza ile challenge ya kusalimiana bana katika wimbo wa Komasava. Lakini kubwa kuliko ni kwamba siku ya leo ni siku ambayo tumeona kwamba anaitwa Pogba naye kuhusika katika challenge ya wimbo wa Komasava, issue ambayo of course imeweza kuzua taharuki kuonesha kwamba hii nyimbo imepenya na imefika mbali zaidi baada ya wiki kama tatu hivi, na imefikisha viewers 1,700,000 mpaka sasa hivi katika mtandao wa YouTube, na bado inazidi kwenda mbali zaidi katika mitandao mbalimbali kama vile Boomplay, Spotify. You already know guys. Ni wimbo ambao una siku chache lakini umefanya makubwa. Sasa issue nzima ambayo inazungumzwa ni kwamba baada ya Diamond Platnumz kuweza kumtagi Pogba na ndio akiwa mwasisi kabisa wa nyimbo hii ya Komasava ambayo akamshirikisha Sherry Harrison pamoja na Shelly Nkosi kutoka pale South Africa. Bwana Pogba bana ameomba meeting na Diamond Platnumz. Of course wote wako pale nchini Ufaransa na Diamond Platnumz sasa hivi yuko katika ile vacation tour yake pale nchini Ufaransa. Of course tumeona kwamba shows, some stuff like that, na baada ya kutoka Dubai mataifa mengi yamekuwa yanacheza hii nyimbo. Sasa baada ya kufika Ufaransa Diamond Platnumz ameweza kukutana na matajiri wengi, na kikubwa ambacho kinaendelea ni kwamba issue yake ambayo hivi sasa amealikwa bwana nyumbani kwa kina Pogba. Of course Pogba yuko mapumziko baada ya kufungiwa, so amekuwa anatumia lifetime yake pamoja na mama yake na ndugu zake kuenjoy pale nyumbani kwake katika jiji la Paris, Ufaransa. Sasa hii leo ni kwamba Diamond Platnumz anakwenda kukutana na star mkubwa duniani anaitwa Pogba, lakini pia tumeona kwamba katika tour yake hii ameweza kukutana na ma DJ wakubwa duniani. So hii inaonyesha kwamba Diamond Platnumz kuna kitu ambacho kitafuta, kuna kitu kikubwa ambacho anakitaka katika kupeleka muziki wake mbali zaidi kama ambavyo wanafanya wenzetu wa Nigeria, kukutana na mastaa wengi kuhusu katika zile challenge mbalimbali, lakini pia kutengeneza urafiki na ma DJ yao wakubwa zaidi duniani. So let's wait and see tuone kwamba je, baada ya Diamond Platnumz kukutana na Pogba kipi ambacho kitaendelea. So guys, bye bye and see you to the next one.